Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Baada ya Zari kuweza kufika kule South Africa na jana kuna baadhi ya video zikimuonyesha Zari akiwa pamoja na Dark Stallion. Sasa kitu ambacho kimekuja ku happen ni kwamba team Zari wameonekana kufurahishwa na kitendo cha Zari kutoka pamoja na huyu jamaa anaenda kwa jina la Dark Stallion. Sasa team Zari wenyewe wamesema kwamba hii ndio inayotakiwa na wengine wameonekana kusahau yaliyotokea. Sasa wameweza kusema jamani hawa na kuweka emoji za upendo ikimaanisha kabisa kwamba jamani hawa mapenzi yao hayaishi. Sasa mmoja akasema mimi ndio napokuwa sielewi ni hapa tu, akajibia wewe mpende Zari kama Zari, mengine hayatuhusu. Kama unampenda Zari haya mengine hayatuhusu. Mwingine sema Sadi Baba T lost a diamond as he was busy collecting stones. Yani maana yake ni kwamba kiufupi ni kwamba yani kwa yani ile sad au sio, yani kwa maumivu au sio, au kwa huzuni kwamba Baba T alikuwa busy kuweza kukusanya mawe. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo kilichokuja kumtokea ni kwamba Diamond alikuwa anatafuta mapungufu, lakini sasa Zari yuko na mtu wake. Mwingine sema kwamba my favorite, imagine team Zari Mondi wanahasi jini watagi karibu katibu wa Zari au sio? Mwingine sema wametoka kupiga kazi, yani akimaanisha kwamba Zari pamoja na Dark Stallion wametoka kupiga kazi. Mwingine sema never saw this man in Tanzania, kwamba hawajawahi kuona hili tabasamu akiwa Tanzania. Mwingine akasema they are cute together, drama free, kwa maana yake ni kwamba wanaonekana wako vema wakiwa pamoja, drama wanatupa kule. Haya, mwingine sema whatever makes her happy, it's her life. I support her in any case. It doesn't matter to her. She makes her own decision. She is a boss of her own. Kwamba vyovyote itakavyotokea ni maisha yake, nitamsapoti kwa namna yoyote na haijalishi chochote. Amefanya maamuzi yake na ni tajiri au bosi wa maisha yake au wa vitu vyake. Mwingine happiness looks good on our mom. Hakuna kitu kizuri kama making peace with your baby daddy. And being totally in love with a handsome dude. Mama T is winning. Keep it up mama. Enjoy life is short, kujiwest. Maana yake ni kwamba furaha ni kitu kizuri sana kinaonekana kwa Zari, na hakuna kitu kizuri kama kuwa na amani ukiwa na mpenzi wako. Na pia nasema kwamba Mama T ameweza kushinda hilo. Enjoy life, maisha ni mafupi. Kwa hiyo anasema kwamba hawezi kuenjoy life, maisha ni mafupi sana. Mwingine akasema as long as she is happy the rest is background noise. Au sio? Kwamba hata kama yuko peace, lakini kingine ni kwamba sauti iliyoko nyuma ya hiyo video iko vizuri sana. Mwingine akasema shemeji handsome. Haya, mwingine sema wow but this guy is handsome, love what I'm seeing. Kwamba yuko handsome huyu jamaa anavyoonekana. Mwingine sema you give when you haya bwana. Mwingine sema black love lives matter, maana yake ni kwamba watu weusi maisha yao yana maana sana. Mwingine sema she is so happy that is all that matter, kwamba ndio kitu ambacho cha msingi sana. Mwingine sema perfect color blend, ni rangi walioitumia ni rangi nzuri sana. Mwingine sema that's what we call real love, I'm happy for our Zari fitting, kwamba nina furaha kumuona Zari akiwa na furaha tena. Mwingine sema yatawashinda Tanzania hawapendi kumuona Zari yuko na Da, lakini ndio wifi yenu tu, kwamba Watanzania wengi hawapendi kumuona Diamond akiwa na Zari, lakini ndio wifi yenu. Haya, mwingine akasema Spice come and see this hoho. Haya, mwingine sema basi this Z fans are only loyal to Zari and not and that on period. We don't care who Zari choose. What matter to us is her happiness. We love you Zari. Kwamba wenyewe hawajali kwamba imekuwaje na wenyewe ni wakoroyo kwa Zari. Chochote kitakachotokea wenyewe hawajali. Kwa hiyo wanachojali ni kuona bosi wao anapata furaha. Sasa hii timu Zari wameweza kusema kwamba wenyewe wana furaha kuona Zari akiwa na jamaa huyu. Lakini kingine ni kwamba baada ya nani komenti zote hizo ni kwamba Dark Stallion ni kama wamembariki, yani timu Zari wameonekana kumbariki Dark Stallion, na pia wameweza kumpa baraka zao na kusema kwamba huyu ndio ana deserve kuwa na Zari kwa sababu ndiye anayempa furaha. Na kingine ni kwamba timu Zari inaonekana kuna kitu ambacho wanataka kukizungumza, lakini katika upande mwingine ni kwamba walikuwa wanafurahia kuona Diamond akiwa na Zari na mambo yalikuwa ni pambe sana. Kipindi hicho tunaona Zari pamoja na Diamond walikuwa pamoja na watoto wanafurahi, wanafanya hiki, wanafanya hiki, lakini kiukweli ni kwamba Diamond na Zari kipindi hiki sasa sijajua kama ni kweli Zari anachezea mchezo au ni kweli Dark Stallion yuko na Zari. Sasa kuna post nyingine walisema kwamba our Dark is here to stay, kwamba Dark Stallion wetu yuko hapa kwa ajili ya kukaa na wala sio kuondoka, ni sio mtu wa muda mfupi, ni muda wa muda mrefu sana. Sasa wakasema hivyo. Sasa mwingine anasema no comment Zari Mondi forever au sio? Kuna ile page inaenda kwa jina la Zari Mondi forever haijaweza kuandika chochote. Sasa akasema mimi pia Zari Mondi Daki atanisamee. Haya, mwingine akasema kwamba you got the rolling Zari Mondi for life, au sio? Mwingine akasema kwa kweli our Daki akae tu. Mwingine I love this man, he is well composed. Zari for Diamond I say, yani papa. Mwingine sasa hapa mimi kwa kweli ndio nateseka Mondi jameni. Haya, yani yeye anasema nateseka. Mwingine anasema this guy might be a real super glue. He is not easily shaken but any storms he has a lion spirit, kwamba kwa yale yote yaliyotokea ni kwamba anavumilia, au sio? Anavumilia. Msema whatever makes her happy, na pia mimi inanifanya niwe na furaha. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ni kwamba Zari baada ya kutoka na Dark Stallion, mashabiki zake wameonekana ku appreciate, lakini pia wameonekana kabisa kwamba wanampenda Zari hivyo hivyo. Kama mmoja anasema I approve this picture, to hell with those hypocrites, kwamba kuna wale ambao wana vipingamizi, au sio? Proud Z have New York diva, we love you Mama T Biko Uncle Shamte, please come and like this picture though. Kwa maana yake ni tu, maana yake ni kwamba inabidi wale wote ambao wanampenda Zari basi waje wa like katika hii picha, au sio? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimeweza ku happen. Sasa sijajua waliwahi kusema kwamba Zari na Diamond sharudiana na sasa hivi yuko na Dark Stallion. Sijui kitakachotokea ni nini. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.